Mungu, tukiwa tunasema statement hii au tukiwa tunasema jambo hili, Mungu akukumbuke, kuna watu moja kwa moja atawaza Mungu waga anasahau watu. Lakini maana halisi ya kukumbukwa ni mbingu kushughulika na maisha yako. Kwa ili Mungu akujibu ombi lako, lazima Mungu apay attention kwako na ajibu kile ambacho anakitaka. Samson anajua kitu hicho, analia na anamsihi Bwana, anamwambia Bwana unikumbuke, tayari nimetenda dhambi, niko kwenye mikono ya adui zangu. Anasema Bwana unikumbuke na kuomba. Kwa maana yake anasema Bwana nakuomba unijibu kwa haraka. Kwa kukumbukwa na Bwana ni kujibiwa haraka na Mungu. Ni Mungu kuitazama hiyo biashara na aiponye na aisaidie, ndio kukumbukwa na Bwana. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Anna. Biblia yangu inasema na Anna akakumbukwa na Bwana. Anna alikuwa ni tasa wa miaka mingi apati mtoto. Ikafika wakati akamlilia Bwana. Ikafika wakati akautafuta uso wa Bwana akitaka Mungu amkumbuke, amkumbuke, amjibu mtoto. Na Biblia yangu ikasema na siku moja Bwana akamkumbuka Anna, akampa Anna mtoto. Mungu akikukumbuka anakubariki. Mungu akikukumbuka anakuinua. Mungu akikukumbuka hiyo biashara ndogo inakufanya kuwa tajiri. Anna amezaa mtoto mmoja tu anaitwa Samuel, lakini hapana nabii ambao alitembea na Mungu kama mtoto wa Anna huyo ambaye anaitwa Samuel. Mungu alimkumbuka akampa kitu ambacho kimekumbukwa kwenye Biblia mpaka leo. Kwa sababu gani? Mungu alimkumbuka mtu.